Moses John Basila ni wakili wa mtumishi wa Mungu Josephat Mwingira, lakini pia nawakilisha wananchi wengine watano ambao hapa tunapoongea mpaka dakika hii wako selo, ambao ni Victor Herman Gosi, Leonard na Nsajigwa. Nikiwa mbele yenu nikiwa nimeambatana na ndugu zangu hawa, kaka yangu John na Oscar ambao nao watakuwa sehemu ya wasilisho hili mahususi kwa ajili ya kufafanua tuhuma ambazo zilielekezwa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Mwingira kwamba amevamia eneo la mwananchi wa Handeni, lakini akachukua hatua zaidi akavunja na nyumba ya mwananchi huyo. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, upande wa pili haukupata nafasi ya kusikilizwa ili kubalance story, lakini hata basi kugusa yale machache ambayo hayagusi kesi iliyoko mahakamani ambayo kwa namna moja au nyingine yana mnyima haki ya muonekano wake kwa umma kwa tuhuma hizo zilizotolewa. Mpaka tunapozungumza sasa, tatizo hili na implication gani za kisheria? Kwanza, mkuu wa wilaya hakuwa na shida ya kukimbizana na mgogoro ulioko mahakamani. Kama mwananchi ameleta malalamiko, tulitarajia mkuu wa wilaya amuulize tu, unalalamika nini? Eneo hili ni la kwangu. Kama eneo la kwako, baraza la ardhi, mpokeeni huyo, endelea. Lakini kitendo cha kuingilia mgogoro wa ardhi ulioko mahakamani kwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwanasheria anafahamu, kwetu sisi tumeona mteja wangu hajatendewa haki, na kuna sababu zingine sio hizo ambazo zilitokea kwenye media kueleza kwamba mteja wangu amevunja nyumba ya mwananchi. Lakini hawa waliokamatwa wako ndani wameharibu mali, wameshtakiwa kwa kuharibu mali. Kosa la kuharibu mali linadhaminika. Leo ni siku ya tano wako selo kwa sheria ipi? Kwa kosa linalodhaminika anatakiwa polisi atoe dhamana kwa mwananchi immediately baada ya kuwa amekamatwa, lakini mchakato ule ulishindikana. Yakaisha masaa 24 ambayo yanamruhusu polisi kukaa na mtuhumiwa. Bado tuko nakimbizana dhamana, tukashindwa. Kimeingia kipindi cha siku zingine zaidi ya siku tatu ambacho polisi wameshikilia wananchi hawa watano wenye familia zao isivyo halali, na kwa amri ya mkuu wa wilaya ambao ni mwanasheria. Tatizo hapa bado mnaliona ni Mheshimiwa Mwingira ama kuna tatizo lingine?
Mimi naitwa John Frank Mgaya K.A. Maroda. Mimi nimemuuzia eneo Askofu Mwingira, lakini cha kusikitisha, serikali ya kijiji wakati nanunua, wao ndio walikuja kuandikisha eneo hilo, serikali ya kijiji cha Michungwani, mtendaji na mwenyekiti. Na wakati pia namuuzia Mwingira, wao tena ndio waliokuja kuandikisha namuuzia Mwingira. Sasa nashangaa nikaambiwa eneo lina mgogoro. Ninashangaa, na mimi ninalima pale, na sehemu nyingine nimemuuzia eneo lililokuwa lalimwa mahindi, eneo la chini la michungwa mpaka sasa hivi bado ninalo mwenyewe. Sasa nashangaa mbona hawaji kunivamia upande huu mwingine, wanamvamia huyu askofu. Ni kutaka kumuonea, na nimemuuliza mwenyekiti wa kijiji eneo lile.
Joseph Chiwalala. Nasimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu Emmanuel Chiwalala. Tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022 nilitoa taarifa kwa ndugu zangu nikiambatana na baba mdogo wangu, tukikaa kikao kifupi kabisa kwa wale wahusika waliokabidhiwa maeneo, tukiwapa taarifa kwamba eneo hili linachukuliwa na mheshimiwa fulani na sasa halitakuwa chini yetu tena, hivyo tunawaomba mpate kuondoka. Na wale watu waliondoka wote. Na huyu ndugu ambaye nimemtaja mwanzoni, Sam, nilimpa pia karatasi za maandishi, kwa maana niliwafuata hawa wanakijiji katika miji yao, lakini sikuwakuta kwa kuwa alikuwa ni msaidizi wetu pale shamba. Nilimkabidhi zile nyaraka nikimwambia kila mmoja ampatie nakala muhusika. Nilipigiwa simu na ndugu mmoja anayejulikana kwa jina la maarufu Mangi akiniuliza, Je, mmeshauza eneo? Nikamjibu ndio. Na akaniambia ujumbe wetu ameupata kwa mke wake, na yeye mwenyewe pia usiku husika pia alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni uthibitisho. Akawa ameomba muda kidogo kwa ajili ya kuweza kuvuna mazao yake, akapewa. Lakini kumbuka leo hii tunaongelea 2024, ni miaka mingapi? Leo hii ni nani mvamizi? Ni lazima tujiulize hayo maswali, kwa sababu tunapoviona vitu mtandaoni saa nyingine ni lazima tuwe makini kutambua chanzo chake ni kipi. Na ndio maana leo hii tupo hapa, kwa sababu sisi kama wahusika ambao tulimkabidhi eneo muhusika askofu, tulimpa kulingana na taratibu zilizopo za kijiji, lakini pia taratibu zilizopo za kisheria. Jambo moja ambalo mimi ninalihisi kwangu na ambalo ninaloliona hasa hasa, sioni kama eneo lina mgogoro. Zaidi sana naona kama vijiji ndo vina migogoro. Kwa hiyo kama ni serikali kutazama, itazame jicho lake hasa zaidi kuangalia hivi vijiji viwili Ugweno na Michungwani vina jambo gani, kwa sababu nimemsikia mwanasheria akisema kwamba alifika mkuu wa wilaya katika eneo husika akiwauliza, je, mnawatambua hawa waliouza maeneo? Majibu yalitoka yapi? Ndiyo. Ndipo ikatoka pia SAMAS. Sasa leo hii kuona tena hii taharuki inakuja na inatokea inanishangaza. Na uzuri katika makubaliano ambao waliweza kuandikishiana yalikuwa ni maandishi tu ya kawaida na hawa wahusika wapo. Kwa hiyo kama jina litaonekana kwamba muhusika aliyopo pale alibomolewa eneo lake na ni muhusika, basi yeye ndio atakuwa mkaidi. Kwa sababu gani? Amepewa muda wa kutosha wa kufanya hilo zoezi. Sina mengineo ya kusema zaidi ya hayo.